Njoti, chinjuku, njugu, nzuu kalanga ni baadhi ya majina inayopewa njugu karanga humu nchini. Ila katika eneo la pwani kuna njia spesheli ya kukiandaa chakula hiki. Katika eneo la Changamwe kuna biashara kadhaa za kukaanga njugu kwa kutumia mchanga spesheli wa baharini.
Ndio isiungue, yaani ile rangi yake isibadilike. Eh, hiyo ndio nakaranga. Mchanga ndio inaungua, njugu nayo iive.
Biashara hizi hutoa huduma ya kuuza na kukaangia wateja njugu na kuwapunguzia kazi ngumu ya kukaanga kule nyumbani.
Tukinunua njugu 275 kilo moja, ukitoka hapa niende nikarange, itahitaji chumvi, itahitaji hiyo mchanga, na mimi kule sina, na maybe kuna wengine hawajui kujikaangia kama mimi sijui kujikaangia. Sasa hapa ukinunua kila kitu ni yao, ni njugu tu imepanda. Sasa pia kupanda kwa njugu pia inatuumiza, at least yao tu ndo wanatusaidia kutukarangia.
Changarawe ya baharini hutumika kukaangia njugu hizi. Mwanzoni, mchanga hutiwa kwenye karai iliyobandikwa kwenye moto mkali na kuachwa kupata joto kisawasawa. Kisha njugu hufuatia na mkaangaji kutumia mwiko spesheli wa kupinduapindua njugu hadi sauti ya kuashiria kuiva isikike.
Haya tunazitengenezanga hivi sasa. Test hivi. Kimbambuku anajua kama imeiva.
Hatimaye hushukishwa na kutiwa kwenye kichungi ambacho huondoa mchanga na kuacha njugu zikiwa safi. Hapo ndipo hugawanywa na wateja wanaotaka itiwe chumvi huongezea ili kubadilisha ladha na mwonekano wake. Licha ya hayo, wanabiashara hawa wanalalamika kuwa kupanda kwa gharama ya maisha kumeathiri biashara yao, kwani kiasi cha njugu walichokuwa wakikaanga awali kimepungua kwa kiasi kikubwa.
Nilikuwa nachoma kama ngunia tuseme nne hivi. Hizo ni kilo kama 200 hivi. Lakini saa hii inaharibika mara moja kuisha ni ngumu sana. Hapo zamani ilikuwa mzuri kwa sababu kilo moja ilikuwa inauzwa na 120. Sasa ukilinganisha venye tunachukuanga huko mbali Kongowea, Mwembe, imeshapanda. Sasa unaona hizi customer zetu zimeshapungua. Kwanza watu ilikuwa tunauza sana, lakini saa hii imekuwa kumbaya sana.
Lakini sasa hivi ukichukua njugu 275 uchukue na mifuko ya kufungia kama 50, ukipiga mahesabu kitambo ufunge njugu itoe ile 75 na itoe na mifuko, ni ngumu sana.
Baada ya Taifa Leo Digital kutembelea biashara hizi za kukaanga njugu na kukuletea makala haya, ni wazi kuwa kazi wanayofanya wanabiashara hawa inavutia sana. Na kwa hivyo, wakati ujao utapokuwa ukifurahia njugu karanga eneo la pwani ama kwingineko hapa nchini, ni vyema kukumbuka kuwa wanabiashara hawa ndio magwiji katika kukupakulia mlo huo. Yugan Jackson ama ukipenda JJ katika Taifa Leo Digital.